Na mtazamaji, kwingineko, watu watano walifikishwa mahakamani mjini Kimilili baada ya kuvamiwa na kusababisha uharibifu katika shamba moja katika kijiji cha Kabuyefwe, eneo bunge la Tongareni lenye utata wa umiliki ambalo linahusisha familia ya aliyekuwa waziri marehemu Soita Shitanda na mfanyabiashara mmoja. Watano hao Josephat Nyagaka, Dennis Burale, Mesha Kere, Zedekiah Nzilia na Peter Walubengo walifikishwa kujibu tuhuma za uharibifu na kuwajeruhi wafanyikazi wa mfanyabiashara huyo ambaye alinunua ardhi hiyo pamoja na marehemu waziri Shitanda mwaka wa 2008 na kampuni inayojulikana kama Kabras Farm Limited. Shamba hilo limekumbwa na utata kwa miaka mingi na kuzua taharuki baada ya familia ya Shitanda kudai umiliki wa ardhi hiyo licha ya mahakama ya masuala ya ardhi mjini Bungoma kuagiza familia hizo kuelewana jinsi ya kugawanya ardhi hiyo.
Be returned to Bakama Police Station, and they are to make their complaints to the OCS, who is directed to issue each one of them with a P3 form and escort them to the nearest hospital for examination, treatment and filling of the P3 forms. And for that purpose, the matter will be mentioned on 21st of February.